Majina naitwa Mohamed Yusuf aka Babrigo, kocha wa mpira pesa Zanzibar. Athari ipo, athari kubwa, kwa sababu kwanza ninavyowajua Wazanzibari sana wana kiu sana timu yao ya taifa. Ni watu ambao wanaipenda timu ya taifa, hata kama haina mashindano ya kujishika, maana mashindano ambayo unahisi haya kwamba yana msisimko, mashindano ambayo yanawafanya Wazanzibari maana yake wajivunie kama timu ya taifa Zanzibar inashiriki mashindano mfano katika kombe la Afrika au mashindano ya kugombania kushiriki kombe la Afrika. Hii inapelekea Wazanzibari kuwafanya wawe wanyonge sana, na timu ya taifa kuitwa mara kwa mara inapelekea vile vile kutokuwa imara timu ya taifa. Mimi nafikiri tuwape time ZFF. Ni viongozi vijana, viongozi mahiri, ni viongozi washupavu, wanaonekana watu wa kupiga kazi na wanapokea ushauri. Kwa hiyo vitu kama hivi manake tukiwa tunavizungumza kama hivi katika vyombo vya habari, wakivisikia na imani mawazo yetu watachukua na watafanyia kazi. Ushauri wangu mkubwa tu kwamba wao kama wao manake waangalie changamoto kwa uongozi uliopita, kitu gani kilikuwa kinakosekana kwa Wazanzibari na kipi kilikuwa kinakosekana kinaleta madhara na kipi kinatakiwa kipatikane ili kilete faida. Waangalie manake watu walikuwa wanakosea wapi, wachukue maoni kwa wadau wa mpira au vipi bwana, wadau wa soka, wachukue maoni kwa makocha vile vile, manake kusikiliza wadau mbalimbali na kuwachukua mawazo yao kuyafanyia kazi, wakajua wapi waanzie. Mimi mipango wangu mikubwa, unajua FA kama FA ni chama, ushanifahamu, FA ni chama, lakini sasa mpira umebebwa na wizara, ushanifahamu. Ningeomba sana serikali isapoti, kwa sababu tunaona kama Tanganyika mfano mdogo Tanzania bara hapo timu zao manake zinapata sapota kubwa kwa serikali. Ningeiomba sana serikali, ningeipa mipango kazi yangu, ningepanga mipango kazi yangu kwamba mimi malengo yangu, target yangu kuhusu timu ya taifa mpaka ikifikia muda gani. Kwa hiyo na mipango hii na hii na hii, ningewapelekea maombi yangu serikali kama serikali ikanipa sapota, then baadaye tukatengeneza timu iliyokuwa bora. Kiukweli mimi kama mwalimu hichi kitu kinaniumiza kwa kweli. Ila tuangalie tunakosea wapi. Ushanifahamu? Timu ya taifa ya Tanzania ni Taifa Stars kuwa inakosa kuja kuchagua wachezaji Zanzibar ambao kuwaunganisha na kule. Nafikiri labda hawana imani na ligi yetu, mfano wao ligi yao pengine wanaona iko juu sana, lakini hichi kitu mimi sidhani kama tutaaminiwa, manake kuja kuangalia wachezaji wetu mfano wachukuliwe kama wachezaji 10, halafu ndio wakafanywa majaribio kule katika mchujo, na imani watapatikana japo wachezaji watatu wawili. Ushanifahamu bwana? Kwa hiyo hichi kitu mimi sikifurahii sana, lakini tuangalie FA kama FA wapi tunakosea na kwa nini inatokea hivi, kwa sababu hapo nyuma tunasikia kwamba timu ya taifa ilikuwa ina mchanganyiko wa wachezaji kutoka Zanzibar na bara, lakini sasa hivi manake ukiangalia hata ligi yetu manake tofauti na ligi ya kule. Kwa hiyo nafikiri kwamba wao wenyewe manake wameangalia kwa kina, wameangalia kiundani zaidi, wanahisi kuna vitu vinakosekana kwa wachezaji wa Zanzibar kuwa na sifa ya kuwa timu ya Taifa Stars. Kwa hiyo wanakuwepo pale mfano Yanga, Simba au timu nyingine, kutokana na ubora wa ile ligi yao wanahisi anastahili kuwepo timu ya taifa. Mimi nafikiri hichi kitu ndio hivyo. Kwa hiyo mimi nafikiri tuboreshe ligi yetu, ligi iwe imara, iwe bora, tuzalishe wachezaji wazuri. Hii itapelekea na sisi kutoa wachezaji timu ya Taifa Stars. Kitu hichi mimi hata mimi kinaniuma sana, kwa sababu miongoni mwa watu ambao tumeenda kupokea wanachama na nikarudi kwa mguu nacheza ngoma kutoka airport manake mpaka hapa Amani, mimi nilikuwemo na kama ile video manake zitaletwa, mimi utaniona pale niko mbele na nimefurahi sana. Na ndio kiu yetu kubwa kuwa tunajulikana katika shirikisho la soka Afrika. Kwa hiyo mimi niombe tu FA ilikuwa hapo madarakani wawe na wigo mpana, waangalie manake jinsi gani wanaweza kutanua wigo au kutumia njia manake mbadala za kupenya penya ili na sisi kufikiriwa. Ushanifahamu bwana? Moja ikiwemo kuboresha ligi, ushanifahamu bwana, kwa sababu kuna vigezo wenyewe wanaviangalia. Kwa hiyo hapo muhimili sana FA kama FA ndio inahusika. Ningeiomba sana nani FA pamoja na nguvu ya serikali kuangalia manake njia gani mbadala ambao wataipata kuweza kutupapatulia sisi tukawa wanachama wa CAF, kwa sababu bado tunastahiki, sio? Yeah. Na umenifurahisha sana kumtaja huyo mtu. Yaani duniani nimekuwa na kauli yangu mbiu duniani. Yaani mchezaji ninompenda namba 1 Faisal Salum. Na Faisal Salum kawa kitambulisho kikubwa cha Zanzibar. Wamepita watu kama kina Abdi Kasim Babi, kina Nadir Haroub Cannavaro na wengineo, wamecheza Dar es Salaam kule na ni watu ambao walikuwa na nembo. Lakini huyu jamaa huyu dogo huyu, Mwenyezi Mungu azidi kumzidishia na tutumie nafasi ile manake. Fei kama Fei ni mtu ambaye mimi namkubali sana, mtu wangu wa karibu, nampenda, namjali, ananisamini na mimi namsamini sana. Na Kukuhakikishia hilo, nimemtengeneza mchezaji ambaye anaitwa Fei Toto. Na sasa hivi alhamdulillah tumeandaa mazingira, yupo katika Yanga B, kafanywa mpango na Fei mwenyewe, yupo pale Yanga B na kaenda kufanya trial, kafanikiwa kusainiwa, kwa kisha sainiwa Yanga B, yuko pale kwa sababu ya mapenzi ya yule Fei. Kwa hiyo mimi niombe tu wajue uwepo wake, maana yake Fei, wajue uwepo wake ni mtu mmoja wa kusaminiwa sana ambaye anaiwakilisha nchi vizuri. Kwa hiyo Fei kama Fei, maana yake ukiniambia nimzungumze, maana yake simmalizi, sababu ni mtu ambaye nampenda sana na namkubali sana mshikaji. Yeah. Mimi niombe tu serikali itupe sapota, kwa sababu serikali kama serikali ni muhimili mkuu. Watupe sapota, ushanifahamu bwana. Wawe karibu sana na FA, wizara kama wizara iwe karibu na FA kwa ushauri wa hapa na pale, wakifuatwa manake kuomba misaada, ushanifahamu bwana, kwa ajili ya kutaka kukuza soka. Na serikali yetu ni serikali ambayo imejaa watu wa sports, au vipi bwana? Kwa hiyo wajitahidi manake kuwa karibu na FA, halafu wawe washauri wazuri na wao wawe wahimili wakubwa manake, kwa sababu mpira ukitakiwa na nchi, ina maana kila kitu kinakuwa chepesi. Nchi ina mkono mrefu sana, ina wigo mpana manake, ina jicho la mbali. Kwa hiyo serikali kama serikali ikiamua kindakindaki kuisaidia Zanzibar kwa ajili ya masuala ya soka, Zanzibar vipaji vipo, Zanzibar talent zipo. Watoto manake wanacheza juvenile, ukienda kuangalia watoto wanacheza junior, manake watoto wanacheza central, wewe huwezi kuondoka, huwezi kuondoka, vipaji vipo. Kwa hiyo siku za Jumamosi na Jumapili, kwa sababu mashindano yale yanachezwa na wanafunzi ni siku ambazo za utulivu, wanapita viwanjani manake wanaangalia, wana watoto wao wanacheza mpira vile vile, wapita waangalie, wawasapoti. Kwa hiyo waisapoti na FA ili tufikie yale malengo yetu. Serikali ndio ina nafasi kubwa ya kutusaidia sisi wananchi wa Zanzibar katika swala la michezo. Tuamke na FA walione hili kipindi ambacho kuna break, au sio bana? Kalenda ya mechi za kirafiki ya mechi za FIFA na CAF zinaenda, mashindano yanakuwa yanasimama. Kwa hiyo sisi tuna nafasi ya kuita timu ya taifa ya Zanzibar, wachezaji waliokuwa ndani ya nchi na nje ya nchi, kwa ajili ya kuwapa imani wa Zanzibari. Just kuwaandalia mechi, au sio bana? Mechi kuwaomba nchi tofauti, Afrika Magharibi, Afrika Mashariki, nini, kuwaomba nchi za Kiarabu hizo, kuziita timu za taifa au kuzipa mialiko manake kuja hapa kuja kucheza timu ya Zanzibar mechi, wakapata mechi moja mbili, ili kupelekea wale wa Zanzibar kuona angalau sura, na ile vile vile itatuingiza katika rekodi za nchi, kwa sababu mechi za kirafiki kama zile Zanzibar kama Zanzibar tukicheza mechi za kirafiki kama zile, ina maana tutakuwa tunatangaza zile mechi na inaitangaza Zanzibar. Kwa hiyo pale shirikisho la soka Afrika CAF kama CAF wakiona zile mechi itakuwa kigezo pengine cha kutuhurumia au kuangalia uwezo wetu na kujua jinsi gani tunathamini ile taifa letu. Wito wangu tuangalie foundation. Unajua mimi niko katika mpira wa vijana kama mwaka 22 huu sasa. Nimeshazalisha wachezaji wengi sana ambao wanacheza ligi kuu Zanzibar, wanacheza maligi, wanacheza ligi daraja la kwanza, wanacheza ligi daraja la pili la wilaya, ngazi ya wilaya, wachezaji wa kwanza kanda, wanacheza Tanzania bara. Ushanifahamu bwana? Kwa hiyo mimi ni mzoefu mkubwa sana katika soka la vijana. Soka la vijana bwana limezarauliwa na limetupwa sana. Na limetupwa kwa sababu limeachwa yatima manake. Utakuta hawapati sapota yoyote. Timu kama timu Central League kuna timu kama 80. Central League kuna timu kama 80. Na ukiangalia katika timu hizo 80 ambazo ziko katika Central League, utakuta hakuna timu ambayo hata moja kama ina sponsor. Utakuta timu mbili tatu tu. Lakini timu nyingi sana ni watu ambao wamejitolea. Ushanifahamu bwana, wahangaikaji, wanasimamia timu, wanasimamia watoto, wanawezesha watoto, na vile vile hawapati support kwa sababu wachezaji wakishakutengenea wakiwa wakubwa imekuwa hawapati ile, manake hakuna mazingira, mipango ambayo imepangwa madhubuti ya kuwafanya wao wapate angalau ile kifuta jasho cha kuendeleza ile timu. Utakuta mtu anamtengeneza mchezaji kisha kwa mchezaji maarufu anajulikana, anatakiwa, akitakiwa mtu fulani timu kubwa kama Mlandege au timu za vikosi kama hivi, manake hakuna yale maslahi kama wanayapata ambayo yatawafanya wao manake wawe na kiu, ila kwa sababu mpira wa vijana unaoongoza wote, mpira umewaingia ndani ya damu, na kwa sababu umo ndani ya damu mara nyingi wamekuwa ni watu wa kujitolea. Kwa hiyo ningeiomba sana serikali iangalie foundation chini. Wenzetu tunaona nchi zilizoendelea za mpira kwamba mpira unaanzia kwa vijana. Ushanifahamu, wazazi wanalelewa katika maisha ya mpira, wazazi wanahudumiwa chini, watu wanawezeshwa chini. Kwa hiyo utakuta timu kama 80. Ukiangalia ukiipata timu moja tuangalie imepewa angalau mipira mitatu tuna chama cha mpira, au imepewa mipira mitatu tuna serikali. Huwezi kupata. Kwa hiyo mimi ningeiomba sana serikali iangalie sana chini pamoja na chama cha mpira, wahurumie sana watu wa chini. Tukiangalia foundation chini, basi baadaye tutapata wachezaji wazuri juu.
Sasa hivi manake soka la vijana limevamiwa. Mtu anakushanya watoto wake tu na yeye anakuwa kiongozi shamba. Lakini wale makocha waliosoma, makocha ambao wanajua, walitakiwa tuje chini kuja kuwatengeneza hao vijana. Ina maana mzazi akishafika miaka 20, 22 tayari kishamjua mchezaji nani mwenziwe, kiongozi kishamjua nani, mshabiki kishamjua nani, na yeye anatakiwa kufanya nini. Nafikiri umenielewa. Kwa hiyo vitu vingi vinakuwa vinakosekana na wachezaji wengi wanakuwa wanaishia njiani kwa sababu wamekosa malezi yale ya mpira, wamekosa ule ufahamu wa vipi mchezaji anatakiwa awe. Kwa hiyo ningeiomba sana FA na serikali tujikite sana katika soka la vijana, mkiwemo nyinyi waandishi wa habari, maana yake kupita katika mitaa, ushanifahamu bwana, kupita katika viwanja, kuja kuwahoji hoji watoto, kutaka kuchukua historia zao na nini, watoto wanakuwa wanajiongeza kiasi fulani. Kwa hiyo mimi ningeomba sana tuangalie sana chini. Tukitengeneza chini, kwa sababu watu wanasema nyumba haiwezi kusimama bila kuwa na foundation imara. Tukitengeneza foundation yenye imara, ina maana tutapata timu ya taifa iliyokuwa bora. Kwa mimi ningeomba sana serikali iangalie sana hiyo.